Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu, klabu ya Yanga Sports Club wana nia ya dhati kabisa kukamilisha kikosi chao kwa msimu ujao na msimu ambao wanaenda kushiriki kombe la klabu bingwa Afrika. Na Yanga Sports Club kwa sasa hawataki kufanya usajili kama walivyofanya nyuma, yani ni kama walikosa mascout wa kuwapatia wachezaji ambao ni wazuri. Wanataka wafanye usajili ambao ni mkubwa sana, lakini pia tukiangalia Yanga Sports Club ni brand kubwa, lazima wawe na wachezaji ambao wana hadhi ya klabu. Yanga ni kubwa, Yanga ina historia kubwa, lazima wawe na wachezaji ambao watatetea Yanga Sports Club kimataifa. Na tukiangalia Yanga Sports Club kwa sasa wanataka zile timu ambazo zilifika hatua ya makundi, kwa sababu zile timu ambazo zimefika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa Afrika zina wachezaji ambao ni wazuri. Kupitia wale wachezaji ambao wamezifikisha timu zao hatua ya makundi, basi timu hizo Yanga Sports Club wanakwenda kuzungumza nazo moja kwa moja wapate wachezaji wazuri ili nao msimu ujao wa 2021 2022 waweze kufanya usajili mkubwa, lakini pia wafanye makubwa katika kombe la klabu bingwa, lakini pia na ligi za ndani, nikimaanisha ligi ya Vodacom Tanzania. Unaambia kwamba klabu ya Yanga Sports Club moja kwa moja wameshazungumza na mchezaji wa AS Vita ya DRC Congo, na mchezaji huyo tunamfahamu vizuri ni Djuma Shaban, beki namba 2 au beki wa pembeni ambaye huwa anacheza kama winga namba 7. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wasumbufu sana kama tulishuhudia katika kombe la klabu bingwa Afrika, timu ya Simba Sports Club lakini pia na DRC Congo, timu hiyo ya AS Vita. Mchezo huu ambao ulichezwa katika huko Kinshasa Congo, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa, lakini pia ndiye team captain wa timu ya AS Vita. Huyo mchezaji ameshafanya mazungumzo na viongozi wa GSM kuhusiana na usajili. Na tukiangalia mkataba wa DJuma Shaban ambaye ni mchezaji wa AS Vita, mchezaji wake mkataba wake una expire mwezi wa 6 tarehe 30 2021. Piga mahesabu, mkataba wake una expire tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021. Zimesalia ni miezi miwili pekee ili mkataba wa DJuma Shaban uweze kumalizika ndani ya AS Vita. Na kama tunavyofahamu sheria za FIFA, mchezaji akibakiza miezi 6 anaruhusiwa kuongea na timu yoyote ili akimaliza mkataba wake ndani ya timu husika aweze kujiunga na timu ambayo inamhitaji, huku timu hiyo ambayo inamhitaji ikifanya makubaliano na wamiliki wa mchezaji huyo. Tayari ukiangalia hata na maneno ambayo aliwahi kuyazungumza kocha wa AS Vita Florent Ibenge kwamba wachezaji wengi wa DRC Congo wanapenda sana kucheza vilabu vya hapa Tanzania kwa sababu vilabu vya Tanzania kwa sasa vina pesa ukilinganisha na vilabu vya DRC Congo. Miaka ya nyuma ambayo imepita, klabu kama AS Vita lakini pia na klabu kama TP Mazembe ni vilabu ambavyo vilikuwa vina pesa lakini pia vilikuwa vina nguvu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Ila kwa sasa vilabu vya Tanzania vina pesa lakini pia vimekuwa na nguvu, kitu ambacho kinafanya wachezaji wa DRC Congo wavutiwe kuja hapa Tanzania. Na kama tunakumbuka mara baada ya mchezo kati ya Simba lakini pia na AS Vita pale kwa Mkapa, na Simba kuibuka na ushindi mnono wa magoli 4-1, nadhani tunakumbuka kile alichokizungumzia Florent Ibenge kwamba wachezaji wa DRC Congo kwa sasa wanapenda sana kuchezea vilabu vya Tanzania kwa sababu kwa sasa vinaendelea kufanya uwekezaji mkubwa. Unaambia kwamba Yanga Sports Club lakini pia kupitia GSM kwa sababu wana mpango wa kufanya usajili mkubwa, wameshazungumza na DJuma Shaban ili ajiunge na klabu hiyo kwa sababu anamaliza mkataba ambao unaisha mwishoni mwa mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021. DJuma Shaban ni miongoni mwa mabeki ambao ni hatari lakini pia wanacheza kama mawinga kama tunavyofahamu, lakini pia ndio the team captain wa timu hiyo ya ASV. Amezaliwa Machi 16 mwaka 1993 katika eneo la Kindu, Democratic Republic of Congo, na kwa sasa ana jumla ya miaka 28. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa wa ligi mbalimbali, lakini pia ana uwezo mkubwa kama tunavyokumbuka alichokifanya katika kombe la klabu bingwa Afrika. Aliwasumbua sana Al Ahly, aliwasumbua sana Simba, na sasa Yanga Sports Club wanataka wamsajili mchezaji huyo, au niseme kwamba mazungumzo yashaanza kati ya pande zote mbili, upande wa AS Vita lakini pia upande wa mchezaji, lakini pia na upande wa GSM ambao ndio wanaohusika na usajili ndani ya klabu ya Yanga. Je, unauzungumziaje usajili huu wa DJuma Shaban mwenye umri wa miaka 28, mchezaji ambaye ni anachezea na timu yake ya taifa ya DRC Congo lakini pia na klabu ya AS Vita ambaye anaenda kumaliza mkataba wake kujiunga na klabu ya Yanga? Una yapi? Share kwenye upande wa comment and comment section. See you next. Bye.